Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Kigoma Mobutu Malima pamoja na mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali wamefika katika soko la mitumba lililopo mtaa wa Selemara katika kata ya Katubuka hapa manispaa ya Kigoma, ambapo soko hilo baadhi ya vibanda vimeteketea kwa moto, ambapo mkuu wa wilaya amesema kuwa
Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Kigoma yuko hapa. Moto umejitokeza hapa usiku karibu saa 7. Serikali yenu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, uongozi mzima uko hapa. Jambo lolote likijitokeza, majanga kama haya, tunafika kwenye maeneo husika tukiwa wote kwa pamoja, na hili ambalo limejitokeza sasa rasmi, mimi nimeunda timu ya kufuatilia, na timu hiyo inaanza leo kazi. Kwanza kubaini idadi ya vibanda vilivyopata majanga, vilivyoungua, lakini pili, athari kwa kila mtu. Mtu ambaye yeye ana kibanda ni nani, fulani alikuwa na vibanda vingapi na kibanda chake kilikuwa na nini. Tunataka kujua chanzo cha moto ni nini. Niwaombe sana ushirikiano wa kutosha katika hili na utulivu uendelee kama hivi ulipo, kwa sababu mlipo nyie, serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi iko pamoja na nyie.
Kwa upande wake katibu wa CCM mkoa wa Kigoma Mobutu Malima ametoa pole kwa walioathirika na janga hilo.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole sana wafanyabiashara baada ya kupata janga hili usiku wa manane. Kweli nilitaarifiwa saa 8 za usiku kwamba tukio hili limetokea. Kwa kweli ni la kusikitisha sana, linahuzunisha, lakini ni matumaini yangu kwamba serikali ya wilaya imeshaanza kuchukua hatua za awali za kuunda kamati ya ufuatiliaji kufuatilia kiini au chanzo kilichosababisha ajali hii itokee. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa sababu bado ni mapema, ninaamini serikali itakuja na majibu ya kuwajibu wananchi na hasa waliopata janga hili.
Joseph Peter ni mfanyabiashara katika soko hilo ambaye ni mhanga wa janga hilo la moto.
Moto umetokea majira ya saa 7 kwenda saa 8, na baada ya kutokea Wasamaria wema waliamua kufuata zimamoto. Waliwafuata, baada ya hapo wakaja walipofika, lakini cha kusikitisha sana maji hayakuwepo mengi kwa sababu walimiminia maji kidogo, baada ya hapo ikawa maisha. Walipoondoka mpaka kuja kurudi, mabanda karibu yote haya yaliyoungua ikawa yameteketea kwa moto. Hasara tuliyopata ni kubwa, kwa sababu eneo hili ndio lilikuwa tunapata mahitaji yote, kulipia watoto ada, mahitaji ya nyumbani. Tulipata athari kubwa sana kwa sababu ndio eneo ambalo tulikuwa tunalitegemea, ila kwa sasa hivi kwa kweli hatuna kitu chochote kile.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.